Tuna swali hapa la dada yetu la haraka haraka, karibu.
Natoka hii tunamwingia kunani. Ona sasa nikuulize swali, kufunga mbwa ni haramu, uharamu wake uko wapi? Eh? Kwaje mtu mwenyewe ameniuliza kwa nini Waislamu hufungi mbwa, akasema ni haramu. Akaniuliza sasa uharamu wake ni nini kufunga mbwa? Akasema ndio kwanza sikuje kujibu kwa je, wanasema kitu kama hujui usijibu. Sasa nimependa nikuulize sawa, na mimi nabaki nasubiri kwa ajili mimi nakumbuka Kiarabu kwa nitufundisha ni haramu, lakini nakumbuka kama ni kisomo gani tulisoma, kama mtu alikutana na mbwa wenyewe iko na kiu, akavua kiato chake akaichotea maji akainywesha. Na hiyo wenyewe namaliza kusema au watu wa pangoni walikuwa na mbwa na walikuwa ni Waislamu. Sasa ndio sema hata nijue kwa nini mbwa ni haramu Muislamu kufunga. Si unajua si wandugu zetu wafunga mbwa inakuwa tu ni ya nyumbani hapo hapo, sio kusema eti itaenda kuwinda au itaenda kuchunga mashamba. Ndio venye sasa nilikuwa nataka nijue.
Hiyo rabbi, kufuga mbwa ni haramu, kufuga mbwa haram. Na uharamu wa kufunga mbwa ni kwa sababu mbwa kwanza ni khabith, ni khabith al-amal, yani maana ni chafu mbwa. Bila shaka mbwa ni chafu, ndio maana ikawa ni haram, tena ni najis. Ikathibiti kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu katika Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume anasema swalla sallam kwamba idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa itakapolamba chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba, na mara ulahuma biturab, mara ya kwanza aanze kuosha na mchanga, kisha za kufuatia sita aoshe kwa maji. Hiyo inaonyesha kama najisi ya mbwa ni kavu, ni kali sana kuliko hata ya nguruwe. Asahihi katika kauli za ulamaa ni kwamba mbwa ndio inaoshwa mara saba najisi yake, kinyume na nguruwe. Na huenda tutoe dalili kuonyesha kufuga mbwa ni haramu, kwa sababu siku hizi bajitokeza watu tukijibu maswali hawayarizii, kumbe inabidi tu tukipiga dalili tutoe na namba ya hadithi moja kwa moja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man iqtana kalban illa kalba mashiyatin au kalba saydin naqasa min amalihi kulla yawmin qirat, atakayefuga mbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kalban hakadha binakira, atakayefuga mbwa, yani mbwa yoyote, hiyo ni kambwa kadogo kakubwa, hiyo ni mbwa zile za kizungu nzuri nzuri, mbwa yote, atakayefuga mbwa yoyote isiyokuwa mbwa ya kuchunga minyama au mbwa ya kuwinda au mbwa ya kuwinda au mbwa ya kuchunga shamba, basi huyo atapunguziwa kila siku kwenye ujira wake sawa sawa na qirat. Qirat sahihi katika tafsiri za ulama ni sawa sawa na vingorongoro. Kwa hiyo mtu atakayefuga mbwa isiyokuwa hiyo hizo mbwa zisizokuwa hizo mbwa tatu, basi huyo kila siku anapunguziwa katika thawabu zake. Ona kisi tu thawabu tu ni tudogo, upunguziwe tena, sinjo dhulumatun ba'dha fawqa ba'd, giza juu ya magiza. Kisha umekuwa na istishkal, ulikuwa na baadhi ya vikwazo vinasema kwa nini mbwa hiyo ni haramu kuifuga na Zipo dalili mbili nzuri tu zinaonyesha kama mbwa ina nafasi pazuri. Dalili ya kwanza wakatoa hadithi sahihi kabisa ilipokea Imam Muslim, anna imra'atan au baghiyan, mwanamke malaya katika wanawake wa Bani Israil alikuwa na kiwi, akakimbia haraka haraka kwenye kisima kunywa maji, akaona mbwa inatoa ulimi ina kiu. Baada ya yeye kutoka kwenye kisima kisha kunywa maji, alipoona ile mbwa inatoa ulimi kwa kiu, akasema laqad balagha hadha alkalb, mbwa hii imefikia pabaya kama jinsi ilivyokuwa mimi nimefikia pabaya. Ule mwanamke akaihurumia pamoja na umalaya wake, akashuka kwenye kisima akachota maji kwenye hufu yake, kiatu chake, vile viatu vya ngozi vya zamani, kiatu kinaweza kaweka maji, akazoa maji, akaenda akaipa ile mbwa ikanywa, akaenda akaipa ile mbwa maji ikanywa, mbwa ikaridhika, mbwa kiu kikaondoka. Mtume anamaliza swalla salam kwenye hadithi anasema, huyo mwanamke nimemuona peponi, Allah kamsamehe zina zake zote. Sio mzinifu, malaya. Yaani mtu akishaitwa malaya maana yake ashazidi kipimo cha zina. Allah akamsamehe kwa sababu ya kitu kamoja tu, kunywesha mbwa maji. Hii hadithi baadhi ya watu wanaweza kujitetea kwa hiyo kwamba inaonekana kama hii hadithi inajuzu kufuga mbwa. Tuambia hapana. Hii hadithi inaonyesha kwamba kila mnyama inafaa kuufanyia wema. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akahadisia, akaelekeza kwenye dalili nyingi kufanyia mnyama wema. Mpaka akafikia hata kusema ukitaka kuchinja mnyama usiuchinji vibaya, uchinje kwa heshima, uanze kwanza kunoa kisu chako, waliyurih dhabihata waliyuhidda shafrata, unoe kisu chako kipe makali ndio chinje. Kwa hiyo mbwa inastahili kufanyiwa ihsan. Kwa hiyo kufanyiwa wema na kufuga vitu vile tofauti. Inajuzu kuifanyia wema lakini haijuzu kuifuga. Pia ukatoa kisa cha ashabul kahf, walikuwa na mbwa kama kisa Allah alivyotusimulia kwenye Qur'ani, mpaka akafikia kusema sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna khamsa wa yaquluna, wamesema kwamba thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Baadhi ya watu watatofautiana, watu wa pangoni walikuwa ngapi? Wengine watasema kwamba walikuwa ni watatu, mbwa yao ya nne. Wengine watasema kama walikuwa ni watano, mbwa yao ya sita. Wengine watasema kama walikuwa ni wa sita, sabiuhum kalbuhum, mbwa yao ya saba. Wanatofautiana kuhusu watu wa pango. Wengine wakasema walikuwa ni wa sita, mbwa yao ya saba. Wengine wakasema walikuwa ni watatu, mbwa yao ya nne. Wengine wakasema walikuwa ni wa nne, mbwa yao ya tano. Qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Wayahudi walitofautiana kuhusu wale watu wa pango walikuwa ni wangapi. Allah anawajibu anasema hivi, waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajui idadi ya watu wa pangoni. Allah ndiye anajua hiyo idadi, na watu wadogo. Ibn Kathir rahimahullah anaandika kwenye tafsiri yake, anamnukulu Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema hivi, wallahi wa ana, na hapa na mimi niko katika min dhalika alqalil, niko katika wale wadogo. Min alqalil, niko katika wale wadogo ambao Allah aliwataja, alladhi dhakarahumullah. Hai, Ibn Abbas walikuwa ni wangapi? Anasema Ibn Abbas walikuwa ni wasaba, walikuwa ni wasita, mbwa yao ya saba. Yani idadi ya mwisho ndio sahihi. Walikuwa ni wasita, mbwa yao ya saba. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, walikuwa wamelala na mbwa yao imelala pamoja nao, imenyoosha mikono yake, miguu yake. Hii inatuonyesha kwamba mbwa zilikuwepo, hao watu walikuwa ni watu wacha Mungu wema, bali Allah aliwasifia kwenye Qur'ani akasemaje, innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Wale vijana walikuwa ni vijana ambao walimwamini Mola wao Sheikh, na walikuwa na uchamungu mwingi. Sasa hawa ambao wanasifiwa na Qur'ani tu kwa uchamungu mwingi, aje wanatembea na mambwa.
Mbona yasikiliziki? Mtu anaweza kasubu tu kusema hivyo. Baadhi ya watu wana maajabu wallahi. Siku hizi watu wanakuwa wanatoa fatwa, hawajafikia kutoa fatwa, watu wanakuwa wanatoa fatwa kwa akili zao wao. Mtu anaona kwenye Qur'ani aya, anapiga tu hadithi kutokana na akili yake tu. Akili yake inaonyesha kama hii aya inapingana na hadithi ile hadithi yako, anapiga konongo na iacha. Kisha achukue ile hadithi anaifasiri jinsi anavyotaka yeye. Falam yasna'u shay'a, hakufanya lolote. Kwa hiyo inavyodhihirika kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajuzu kufuga mbwa. Unajua ushahidi uko wapi? Fungua Sunan Ibn Majah. Hata Ibn Kathir rahimahullah ametaja hadithi nyingi kwenye tafsiri yake kwenye Suratul Maida aya 4 pale alitaja hadithi nyingi sana za kuonyesha kama wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata utume wa sadrul Islam, fi sadril Islam, mwanzo wa Uislamu, mbwa zilikuwa zinajuzu kufuga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ziuliwe mbwa zote. Watu wakaanza kutembea wanaua mbwa, wanatembea kila mbwa ikiona inauliwa, mpaka wakaingia watu porini wakaua mbwa, mpaka binti kizee mmoja alikuwa anaishi nje ya Madina kidogo kwenye porini, wa maswahaba walipokuja kuchinja ile mbwa yake kuiua, ule binti kizee akamwambia, hapana, msiniue mbwa yangu, ona pe mimi naishi porini, hii mbwa yangu inanichungia wezi, mkiniue mbwa itakuwa ni aje? Wakamsikilia huruma maswahaba, wakasema binti kizee ametoa hoja, tuendelee kwa mtume kumuuliza. Na hii inatupa faida kama mtu anaweza kujibiwa swali kisha mtu akalipinga, mpe hoja sasa. Wakaenda kwa mtume, maswahaba wakamwambia kuna mtu mmoja, binti kizee mmoja anahitaji mbwa yake, hana mtu wa kuishi naye isipokuwa mbwa yake namsaidia, amesema tumwachie mbwa yake ifanyiwe istithna. Mtume akamwambia idhahabu wa kutolo, nendeni mkaiue. Wakaenda wakaiua. Kisha ikavutwa hiyo hukumu ikavutwa. Pakaja hukumu nyingine, ziuliwe mbwa zote nyeusi. Mbwa zote nyeusi ziuliwe, zingine ziachwe. Ile hukumu ya kuua mbwa zote ikavutwa. Ndio maana haijuzu mtu kuua mbwa, labda ikikufanyia vurugu au ikifanya jambo linastahili kuuliwa, ndio zikawa zinauliwa mbwa nyeusi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vitu ambavyo vinakata swala, almar'atu walhimar walkalbu alaswad. Mwanamke akipita mbele mtu mbele ya stara, baina ya stara na mtu, mtu kuna sali sala inavunjika, na punda na mbwa nyeusi. Umar bin Khattab akamuuliza Mtume, fama balu al-aswad, kwa nini mbwa nyeusi? Mtume akasema dhaka shaytan, mbwa nyeusi ni shaytani. Sawa? Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba wale watu wa Kahf kuwa na mbwa ilikuwa ni sheria yao, ilikuwa inajuzu kufuga mbwa. Qala subhanahu likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, anasema litakasika kila watu, kila mtume kuna sheria yake na mwenendo. Sasa watu wa ashabul Kahf walikuwa ni watu wanafuata sheria ya Isa. Huenda mbwa ilikuwa inajuzu kufuga. We huone hata kwenye sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni mwanzoni ilikuwa inajuzu kufuga mbwa. Kwa hiyo mbwa haijuzu kufuga isipokuwa mbwa zenye tumesema tatu. Wallahu a'la wa ajal wa ahkam wa alam.